Huwa unazaliwa huwa unalia. Na niliwahi kusikia daktari mmoja anasema kama mtoto halii huwa wanajaribu kutafuta njia nyingine ya kumshtua, wanaweza wakamfinya au wakafanya vinginevyo. Angalau tu wanatamani wasikie mtoto analia, sio anacheka. Isijajua ikitokea anacheka wanaweza wakaamua nini, lakini wanasema inabidi atoke akiwa anafanya nini? Analia. Sababu ni nini? Kwa nini atoke analia? Na kwa nini asitoke ananena kwa lugha? Kwa nini asitoke anacheka? Mtoto anapozaliwa akiwa analia huwa anatusaidia kujua kwamba yuko hai na hajafa. Yaani anatutoa wasiwasi kwamba mama, nashukuru umenileta, mimi niko hai, mimi niko mzima. Shetani siku zote huwa anapambana na vitu vilivyo hai, huwa hapambani na watu waliokufa. Anapokuja kwako, anakuja na namna tofauti tofauti za kukukabili. Anaweza akaleta mambo ya kukuumiza na kukutesa, na hiyo lazima uitegemee kwa sababu uko hai. Ila kama hupendi hayo, hupendi huo usumbufu, haupendi hizo shida, basi ukifa ni chaguo zuri. Ukiona shetani hakuletei nyakati za kukutoa machozi, ujue ameshakupindua, akaona huna lolote, akaachana na wewe. Ukiona wewe kila siku ukiamka ni kutabasamu tu mpaka jua linazama, ukiamka ni kuchekacheka tu, yani ni hivyo maisha yako yote. Yule shetani ameshaona huna lolote, kwa hiyo anaona ni kama anapoteza muda kuja kukufuata, maana huna kitu.